Huku tunasubiri na kuelekea kwenye safari ya 40 ya mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, kuna maneno mbalimbali ambayo mpaka sasa hivi yanazidi kuongelewa na kuzushwa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Of course, mtu ambaye anatupasha habari nyingi kuhusiana na mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna moja kwa moja ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Mara nyingi sana amekuwa akiposti picha, akiposti sehemu ambayo mtoto huyo analala, hivyo basi tunakuwa tuna hamu sana pamoja na shauku tujue huyo mtoto atakuwaje. Lakini kuna kitu kimoja kingine kikubwa sana ambacho kimepata kuibuka moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, na kila mtu amepata kushtuka na kile kitu ambacho kinaongelewa kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz. Mtangazaji wako leo unaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi kwa wewe kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Leo hii moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram wa mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ana followers zaidi ya milioni 1. Amekuwa akiposti picha mbalimbali za mjukuu wake huyo ambaye amepata kwa Tanasha. Na of course mama Diamond Platnumz anaonekana ni mtu mwenye furaha sana na kuwa karibu sana na huyo mjukuu ambaye amepata wiki kama mbili ambazo zimepita mpaka sasa hivi. Lakini watu wengi tuna shauku tuone sura ya huyo mtoto itakuwaje, lakini hivi ambavyo tunasubiri kuna maneno nyuma ambayo yanazidi kuongelewa pamoja na mashabiki mbalimbali na kumsema sana mama Diamond Platnumz na kumshambulia kwa maneno makali. Sasa ukitaka kufahamu ni nini haswa ambacho kimepata kutokea, nisikilize mpaka mwisho. Of course, siku ya leo mama mzazi wa Diamond Platnumz ameposti picha kama tatu za huyo mjukuu wake ambaye mtoto wa Tanasha mpaka sasa hivi jina hatujapata kufahamu. Lakini baada tu ya kuposti hizo picha, kuna kitu ambacho kimeonekana kwenye mkono wa mtoto wa Tanasha. Lakini baada ya hicho kitambaa cheusi ambacho kimepata kuonekana moja kwa moja, kuna comments mbalimbali ambazo zimeonekana kumshambulia mama mzazi wa Diamond Platnumz. Of course, hizi ni tamaduni za Waafrika pamoja na Watanzania wengi sana ambao wakipata mtoto mchanga kuna kitambaa cheusi ambacho wanapata kumvika kwenye mkono wake. Hivyo basi inakuwa kama ni kinga hivi. Sasa kwa upande wa mashabiki hawajapokea kama ni kinga. Kwa upande wa mashabiki moja kwa moja wameunganisha na imani za kishirikina. Of course kuna comments mbalimbali ambazo zimepata kutokea. Na hii hapa comments inasema, mama huyo mtoto ni wa Kiislamu na mtoto huyo amelindwa na Mwenyezi Mungu toka tumboni. Inakuwaje leo hii amefika duniani na mnaanza kumvalisha hirizi? Of course asilimia kubwa sana ya watu moja kwa moja kupitia comment section, hao watu wanahisi kwamba ile ni irizi, lakini kuna baadhi ya watu pia wanasema hapana bwana, hiyo sio irizi, hiyo ni kinga, na kila mtoto mdogo mara nyingi sana huwa anavalishwa hiyo kwa ajili ya kinga. Lakini kuna watu wanasema kama ni kinga basi wangemkinga toka yupo tumboni kwa mama yake, na haipendezi kama mtoto wa Kiislamu kuvalishwa kitu kama hiko. Moja kwa moja pale chini, baada tu ya mama mzazi wa Diamond kuposti picha za huyo mtoto ambazo mkononi pale kuna kitambaa cheusi, na hicho kitambaa ndicho kitu ambacho kimeleta utata mkubwa sana kupitia Instagram. Lakini pia mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye alipata kuzaa na Diamond Platnumz anaitwa Dylan alipata kuzua gumzo kubwa kama hili hili. Kuna picha pamoja na clip mbalimbali ambazo zilimuonesha Dylan alipokuwa mtoto pamoja na kitu kama hicho, na watu wengi walipata kumjia juu Hamisa Mobetto na kusema kwamba anamvisha mtoto wake irizi. Lakini kiukweli kabisa kutokana na tamaduni zetu za Kitanzania pamoja na Afrika kiujumla, hiyo ni jambo la kawaida kabisa, na watu wengi sana wanapata kuvaa vitu hivyo wakiwa watoto wachanga. Lakini kwa bahati nzuri kabisa hizo taarifa zimemfikia mama mzazi wa Diamond, na kwa chini pale ameamua kucomment comment moja ya shabiki ambayo alisema tabia za uchawi ameanza lini? Mama Diamond Platnumz kwa chini pale amesema maneno yafuatayo.
Amesema hizo ndio zetu watoto wa Tandale, yaani kwamba hizo ni tamaduni kabisa zinazofahamika kabisa kwa wale wote ambao wamekulia Tandale. Of course, mpenzi wa Hot Chamber TV, hapo chini utaandika na kucomment ni namna gani ambavyo unachukulia, ni upi mtazamo wako kuhusiana na kitambaa kama hicho cheusi. Lakini comment za mashabiki wengi sana pale chini wanasema mtoto wa Kiislamu hastahili kuvaa vitu kama hivyo. Sasa ukweli sijajua ni upi, moja kwa moja hapo chini utachia comment yako, lakini ikumbukwe kuwa hatujawahi kumuona Nillan akivaa vitu kama hivyo. Je, unahisi kuna nini ambacho kinaendelea sasa hivi? Unahisi ni imani za kishirikina au unahisi ni kinga kama ambavyo watu wengi tunasema kwamba hivyo ni kinga, na asilimia yetu kubwa sana watoto tulikuwa tunavaa hivyo enzi za utotoni. Ni mambo mengi sana yamepata kuongelewa, lakini kwa chini pale pia kuna comments ya shabiki ambaye amemchokoza Mama Diamond Platnumz na kusema maneno yafuatayo. Amesema mwaka jana mwezi wa 8 ulimshika Hamisa Mobetto uchawi na ulisema kwamba anakurogea mwanao ambaye ni Diamond Platnumz, lakini this time yanapata kukurudia mwenyewe, kwani hii issue ambayo unaifanya ni moja kwa moja inaashiria kwamba ni issue za ushirikina. Of course mashabiki wengi sana wamekuja juu baada ya kuona kwamba mtoto huyo anavaa kitambaa cheusi mkononi, lakini tamaduni zetu ndo hivyo bwana, hicho ni kitu cha kawaida kabisa na kinaashiria kinga kwa ajili ya mtoto. Asante sana, naitwa Hansi David HD. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.
Touch of Star. Touch of Star.